اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
ደረጃ ላይ ይወድቃል ማለት ነው። ክራም ኢልካ ዝስገድ ዘሎ ይመስሎ።
ፈርስ አድርጎ በሙሉ جئناك ملبينا، جئناك
ላ ከምኡ ዝገበርዎ ነቢና ሙሓመድ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም የለን። ላኪን እቲ ዝበለፀ።
Umetoka nyumbani kuelekea hija ili
محبينا، تملأنا الأشواق
Linafika pengine lile jambo unalipenda mno wewe, au sivyo? Dhambi unalipenda mno kwa uwezo wake Allah, kwa vile wamuomba wewe saa zote na watenda jema, Mwenyezi Mungu.
أمالا وحنينا، أكرمنا بعطاك والنعمة لك والملك لا شريك لك. أكرمنا بعطاك غفرانك
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu ambaye ni mfuatiliaji wa darsa yetu hii, darsa ya Al-Hajj, durusu wa ibar. Hija ina darasa nyingi na ina mazingatio makubwa. Katika darsa yetu hili tunataka tuone kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa Muislamu pale ambapo atakapokuwa Allah amemwezesha kuweza kwenda kutekeleza ibada hii ya hija, kuweza kuona fursa nyingi ambazo alikuwa akizisikia tu katika ibada hii. Mfano kule kushuhudia makamu Ibrahim, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia sisi katika Qur'an, fihi ayatun bayyinat, katika ile Baitullah al-Haram kule kuna alama zilizokuwa wazi ambazo zinakuonyesha wewe uweko wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika alama hizo akasema makamu Ibrahim, ni kule kuweko ile sehemu ambayo inaitwa makamu Ibrahim, ambapo Ibrahim alayhi salam alisimama mahala pale wakati alipokuwa ameenda katika nyumba ile na wakati alipokuwa kwenda kuiacha familia yake. Kuna namna za alama na ishara ya kuonyesha kwamba yale ambayo unayoyasikia kupitia Qur'ani, kupitia madrasa, unaenda kuyaona katika hali ya uhakika. Hapa ni wajibu juu yako ndugu yangu haji kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi juu ya neema kubwa ambayo ameineemesha juu yako, na neema hiyo ni kule kuwafikishwa liadai hadhihi taa, kuweza kwenda kuitekeleza taa hii. Ni wangapi ambao wana shauku na haja ya kuweza kwenda kuitekeleza, lakini bado hawajawafikishwa, kwa sababu wanajua wama tawfiq illa billah, hakuna tawfiki ya kuwafikishwa mtu katika kheri yoyote ile inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kule mtu kuweza kupata tawfik litahqiqi hadhihi alibada, kuweza kwenda kuihakiki au kuhakikika kwamba ameweza kuitekeleza ibada hii, na vile vile watasharrufu bi ru'yati baitillahi al-atiq, kuweza kwenda kuiona nyumba ya Allah ambayo ni kongwe, ambayo ni qiblatul muslimin fi mashariki al-ardhi wa magharibiha, nyumba ambayo ndiyo mwelekeo na kibla cha Uislamu, ni sawasawa wawe upande wa mashariki au wawe upande wa magharibi, lakini hicho ni kibla chao. La msingi juu yake ni kujitahidi fi takmili a'mal al-hajj, katika kule kukamilisha haya matendo ya hija, ala ahsani wajhi wa akmali hal, katika hali iliyokuwa nzuri na sura iliyokuwa nzuri, duna ikhlali au taksir, pasi na kuwa na mapungufu yoyote na mianya ya aina yoyote, wa duna ifrat wa tafrit, na utekeleze ibada hii pasi na kuwa ni mwenye kufanyaje, mwenye kuelekea, usiwe ni mwenye kuzidi kuchupa mipaka katika kuitekeleza ibada yako hii, bali uwe unaelekea moja kwa moja kama vile ambavyo ulivyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, uifanye hivyo, usizidishe lolote ambalo unaliona wewe kwako eti nzuri katika ibada hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali uifanye kama vile ambavyo tulivyofundishwa. Lakini pia ni kule kuwa na ufahamu mtu Kwamba kwenda kwake katika kuifanya ibada ile ya hija, aone kwamba ameenda mahala ambapo yeye tabtaghi biamalika hadha mardhat rabbik, umeenda katika sehemu ya nyumba ile na yale unayoyatekeleza yote, lengo lako kubwa unataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kupata thawabu zake na vile vile kusamehewa dhambi, ili uweze kurudi nyumbani kwako baada ya safari hii ambayo ni al-mubarak iliyobarikiwa na dhambi zako zikiwa zimesamehewa, na sa'i yako iwe ni mashkur, kwamba umeshukuriwa, wa amaluka salihun mutaqabbal, na yawe yale matendo yako ni matendo mema yenye kukubalika tena mabrur, kama tulivyosema kwamba hija ambayo ni mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, kwamba haina malipo isipokuwa malipo yake makubwa itakuwa ni pepo. Kwa hiyo uhisi kwamba kuweko kwako wewe pale umeenda kuutafuta msamaha wa Allah, ili ukirudi huku urudi kwamba wewe ni mtu ambaye uliosamehewa. Uungane na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uwe ni kama mtu ambaye aliyekuwa amerudi kama aliyezaliwa siku hiyo na mama yake, hana dhambi ya aina yoyote. Si lengo la kwenda chukua majina kwamba ukirudi na wewe uitwe Alhaji, Alhaji fulani. Lao ulikuwa ukiitwa Ramadhani Isa, basi ushapata jina la ziada Alhaji Ramadhani Isa. Sio lengo. Lengo kubwa ni kufuata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujua kwamba radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ndizo ambazo sisi tunazozitafuta zaidi. Kwa hiyo katika uhai wako hiyo umepata tajdidi ya salihatan ambayo ni maliat bil iman, hiyo umepata kitu ambacho kimekujaza iman na jitihada fi taati llah, kwamba baada ya kutoka kule ukirudi kwako uwe ni mwenye kujitahidi katika kufanya taa. Ndugu yangu Muislamu, hija ni fursa kubwa litazawuj fihi min zadi al-akhirah, ili mtu aweze kuchukua zawadi ambayo zawadi hiyo itakuwa ni zawadi itakayomfaa yeye akhira, na zawadi yenyewe ni bitaubati ila Allah wal inabati ilayhi, ni kutubia kwa Allah na kujielekeza kwa Allah, wal iqbalu ala ta'atihi, na vile vile kuelekea katika taa yake, wasa'i fi mardati, na kwenda kwa ajili ya kuweza kupata radhi zake. Na wa min khilal alhajj wa manasiki, yani katikati ya ile ibada yako unayotekeleza ya hija, yatahayya lilhaj furasun kathira, yule aliyekwenda katika hija atakuwa ameweza kupata fursa nyingi. Amepata fursa ya kupata darsa zenye nafia wal ibar, amepata mazingatio almuathira ambayo litakuwa ni yenye kumwathiri, wal fawaid aljalila, na atakuwa amepata faida zilizokuwa kubwa, wathimaru alkarima alyania, na vile vile amepata matunda yaliyo makarimu yaliyo mazuri ambayo ndani yake amejifunza, amepata aqida, amepata ibada na amepata akhlaq, kwamba amejifunza kutokana na haji aqida, kama ambavyo tutakujaona katika fawaid ambazo zinapatikana durusi katika ibada hii ya haji ni al-ihlal, kwamba jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotajwa kwa wingi, kupokeshwa yeye, kuikuza aqida wal ibada, na watu kudumu katika ibada, wal akhlaq, na vile vile tabia za Kiislamu tunavyoziona ambavyo zimeshamiri katika ibada ya hija tangu mwanzo wa matendo. Watu wanapotenda matendo haya ya hija, mtu nje anasimama katika miqat akitia nia ya kwamba lipi analoliendea. Kila mmoja na miqati yake. Akifika katika miqati ile, uhirimia hija ile, anaposema labbaik allahumma hajjan wa umra, au anahirimia kwa ajili ya hija na kwa ajili ya umra, nia yake wazi inaonyesha kwamba anakwenda mahala ambapo anakwenda kujitakasa, na vile vile imalizike hija yake kwa matendo yaliyokuwa mema.
Awe ametufu tawafu saba, sab'atu ashwat, ikiwa hii lengo kubwa ni kuiaga ile nyumba ya Allah ya Al-Kaaba, Baitullah al-Haram. Lakini Muislamu mwingine pengine aweza asijali ibada yake akaona yeye ni sawa tu, lakini unaihaga nyumba ile uliyoijia na unaiondoka, umeingia kwa kuhirimia kwamba unaingia nyumba hiyo, unatoka kwa kuiaga kwa tawafu, tena kwa sidq, bisidqi, kwa ukweli kabisa kwamba wewe ulikuwa katika madrasa tarbawiya, ulikuwa kwenye madrasa ambayo ni ya malezi imaniyan, tena ya kiimani, adhiman, iliyokuwa kubwa. Vile vile unakuwa wewe mtu anakuwa yatakharaju fiha almu'minun almuttaqun, waimani waumini wanatoka katika nyumba hiyo wakiwa ni waumini wa kweli, tena wakiwa ni wacha Mungu. Fayashhaduna fi hajjihim, wanashuhudilia katika ile hija yao almanafi' alazima, manfaa yaliyokuwa makubwa, wa durus almutanawia, pia wanapata darsa mbalimbali, walidhatu almuathira, wanapata mauidha yenye kuathiri nyoyo zao. Kwa ajili hiyo nyoyo zinakuwa hai kwa kuwa zimeingia katika imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anasema waadhin fi nnasi bilhajj, waite watu, watangazie watu kwa ajili ya haji. Yatuka rijalan, watakujia wengine wakiwa hali ya kuwa wanatembea kwa mguu. Wa ala kulli dhamir, na watakuja wengine katika kila njia. Yatina min kulli fajjin amiq, wanakuja wakitoka katika sehemu tofauti za mbali kabisa, lakini wanakuja kwa lengo gani? Allah anasema liyashhadu manafi'a lahum, lengo kubwa wanakuja kushuhudia manufaa yao. Manufaa ya hija la tuhsa, la tuhsa, hayadhibitiki. Wa fawaiduhu la tustaqsa, huwezi ukazisimulia ukazidhibiti. Wa abruhu wa ibaruhu wa durusuhu, mazingatio yake, madarasa yake, almustafada minhu, ambayo yenye kupatia faida, la yuhatu biha, hayawezi yakazuilika au kudhibitika. Na insha Allah wasaufa nakfu biidhnillah, kwa idhni ya Allah tutasimama fi khilali hadhihi risala, wakati wa kuleta ujumbe huu na darsa hii, ala jumlati tayyiban, katika jumla ambazo ni nzuri, wa majmua nafia, na mikusanyo ya maneno yaliyo mazuri katika kueleza zile faida ambazo na manufaa yanayopatikana katika ibada ya hija. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
ሕራም ኢልካ ዝስገድ ዘሎ ይመስሎ። ላ ከምኡ ዝገበርዎ ነቢና መሓመድ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም የለን።
جئناك ملبينا، جئناك
ላኪን እቲ ዝበለፀ።
Umetoka nyumbani kuelekea hija ili
محبينا، تملأنا الأشواق
Inakuja pengine lile jambo unalipenda mno wewe, au sivyo? Dhambi unalipenda mno kwa uwezo wake Allah, kwa vile wamuomba wewe saa zote na watenda jema, Mwenyezi Mungu.
أمالا وحنينا، أكرمنا بعطاك والنعمة لك والملك لا شريك لك، أكرمنا بعطاك غفرانك رحمك.